Katika kupambana na tatizo la uhaba wa madawati nchini, benki ya CRDB kupitia mpango wake wa Keti Jifunze imeweza kuchangia madawati 50 katika shule ya msingi Mkamanye. Mkakati huo unalenga kuunga mkono juhudi za serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, na sasa umefika wilayani Sumbawanga.
Tumeona na sisi wenyewe ni mashuhuda wakubwa. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, mmeona kazi kubwa anayoifanya kwenye majengo, kwenye kuboresha miundombinu ya shule, shule za msingi na shule za sekondari. Vyumba vya madarasa vinaonekana, matundu ya vyoo yameongezeka, maabara zimejengwa, mabweni, vifundisho kazi vingine na kadhalika. Sasa hii sisi kama wadau wakubwa wa maendeleo, CRDB ni benki ya wadau wakubwa sana wa maendeleo. Kwaona tuanze na swala la elimu. Tukaja na mpango tunaoita Keti Jifunze. Tunasemaje? Keti Jifunze. Huu ni mpango ambao umeanzishwa na benki yetu ya CRDB kupitia mkurugenzi wake mtendaji, kwamba vijana wote, watoto wote wa shule za msingi na sekondari, shule za serikali, wawe wamekaa huku wanajifunza. Tulielezwa kwamba kuna upungufu wa madawati takriban 300,000 kwa nchi nzima, lakini miundombinu ya madarasa imeongezeka, udahili wa wanafunzi kwenye madarasa ya shule za awali na sekondari umeongezeka. Kwa hiyo tukaona sisi tusirudi nyuma, tuungane na serikali katika kuwapongeza na tusiwaache waende mikono mitupu au jasho lao lisiende bure. CRDB ndo tukaja na huu mpango.
Niwashukuru kwa muda wenu na kukubali kwanza kukutana na sisi leo, lakini pia kukubali kupokea kidogo tulichokuja nacho CRDB. Ni kidogo kwa sababu mwingine unaweza ukamletea akakataa hata kama ana shida. Niwashukuru sana kwa kupokea kwa mikono miwili, lakini pia niwapongeze vijana wetu wa darasa la 7. Tumeona mwaka jana wamefaulu wote isipokuwa mmoja. Mwaka huu tunafaulu wote, si ndio? Ndio, haitoshi, ndio? Sema tunafaulu wote.
Kwa upande wake, uongozi wa shule hiyo umeipongeza benki ya CRDB kwa kuwapunguzia asilimia 13 ya uhaba wa madawati.
Benki ya CRDB imetuondolea wimbi la upungufu wa asilimia 13. Tunawapongeza sana kwa hilo.
Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba tunawapongeza, na kwa niaba ya uongozi wa kata niseme tu kwamba tutafikisha ujumbe kwao.
Kwanza na mimi nishukuru sana kwa msaada huu ambao umetusaidia watu wa CRDB. Kwa kweli niseme tu Mungu awabariki sana, na kwamba tumepata kitu kikubwa. Tunapata shida walimu tukiwa darasani, watoto wanakaa chini. Tunaamini wazi kwamba kile tunachokitoa kwa wanafunzi.